Ndugu wanahabari, ukweli kuhusu swala hili ni huu ufuatao. Moja, hakuna kitu kinaitwa shule ya Litepatile ambayo darasa hilo lipo na kwamba linatambulika rasmi kama shule au darasa linalotambuliwa na serikali kwamba lina idhini ya kutoa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Litepatile ni eneo ambalo kimsingi ili uweze kuliunganisha kiutawala ni lazima uliunganishe na Luhimba. Ni kata ya Mtyangimbole katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Yeyote aliyesambaza klipu ile na hata aliyejenga hicho kibanda ambacho sasa kinaitwa darasa wamefanya kwa makusudi, huku wakijua wazi huduma za serikali zinapaswa ziwafikie wananchi wake kwenye maeneo yaliyopangwa rasmi. Tunalilaani kwa nguvu zote. Tusingependa mtu yeyote yule aanze kutengeneza mazingira ya taharuki zisizokuwa na mantiki. Na ninawapa pole Watanzania walio na wadau wa elimu waliopata taharuki kutokana na klipu hiyo.